Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Ndugu watazamaji wa Al, tupo na Sheikh Hamdani bin Idi Marungika.
Allah.
Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu mwendelee kumpa siha njema, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wa ibada ili tupate kustafidi kuchuma kwake zaidi na zaidi.
Amin. Amin.
Katika mambo ambayo tunapenda kuyafahamu kutoka kwa shekhe, shekhe yeye ni murabbi, ni mlezi katika Tariqatul Qadiriya. Katika mambo ambayo tunapenda kuyafahamu leo kutoka kwa shekhe, kutoka katika kinywa chake, shekhe tariqa ameipokea kutoka kwa shekhe gani na ilikuwa mwaka gani? Karibu shekhe.
Inshallah. Tariqa nimepokea kutokana kwa Sheikh Ithnei Ibn Juma radhiallahu anhu, amenipa ijazi nikiwa niko mdogo, kama maneno yangu ya kwanza kwamba kwa mdogo, umri kama miaka 6 hivi, hapana, maanake nilibebwa na baba napelekwa msikitini nikapata ijaza. Sikujua amepanga na shekhe kwamba baba akamwambia mlete apate ijazi au shekhe alitoa amri mlete apate ijazi Morogoro kijijini.
Morogoro hiyo.
Shekhe Sinai radhiallahu kutoka Zanzibar ndio ameleta tarika kule, na yeye ndio amenipa ijazi, tukiwa mimi na yeye baba na khalifa anaitwa Maalim Saidi, tuko watatu yetu. Sikujua kwa amepanga nini. Basi baada ya hapo, baada ya kuondoka Sheikh Sinai akamwacha makamu Sheikh Ismail bin Kondo Raghuri Mruguru
Yani hiyo ni silsila yako ya tariqa.
ya tarika.
Kipindi hiko kwa Shekhe Mustafa Rajabu bado upo hapo kwenye malezi ya ilmu.
Bado nipo naye akiwa ni khalifa wa Sheikh Sinai tena wakati huo Sheikh, lakini nimebaya kwa Sheikh Sinai mwenyewe.
Shekhe nani?
Sinai ibn Juma, Sinai ibn Juma Shirazi kwa sawa,
Sinei bin Juma. Huyu kutoka wapi? Kutoka Zanzibar.
kutoka Zanzibar, lakini akahamia kuna Sheikh Tariqa Morogoro, ambayo ndio hii inaendelea mpaka
Aha. Aha, okay. Na yeye shekhe huyu alipokea kwa nani?
alipokea kwa Sheikh Zahur Muhammad Barawi radhiallahu anhu,
Zahur Muhammad al-Barawi.
kaburi lake liko Malindi pale, liko Bennett Malindi, Bennett na Sheikh Smith pale, lakini mambo ya kisiasa yeye si maarufu, lakini wakati wa maarifa na alikuwa ni khatibu wa msikiti wa Malindi, na kaburi lake liko dirisha la tatu, usawa dirisha la tatu la msikiti.
Wapi? Msikiti wa Malindi. Bin Smith ndio. Malindi. Anaitwa Shekhe
Zahur bin Muhammad al-Barawi radhiallahu anhu, bin Muhammad
Zahoro, Sheikh Zahoro bin Muhammad al-Barawi.
na
Okay. Huyu ndiye shekhe wa shekhe aliyekuja Morogoro, Shekhe
Sheikh Sinai ibn Juma radhiallahu anhu, Sinai ibn Juma, na yeye
Sinei ibn Juma. Hilo jina linanipa tabu kutamka.
Sinai ibn Juma Sei Sinai
Sinei Fe Finei, mashaallah, bin Juma.
Mnyama,
Aha. Kwa hiyo alipokuja kule, alipohamia Morogoro, ndio akakupa ile ijaza ya tariqa.
naam, akanipa ijaza
Huu ni mwaka gani kama una kumbukumbu?
mwaka kama sikosei, mwaka kati ya 55.
55. Taban. Kwa hiyo katika yani umepata ijaza Tariqatul Qadiria ukiwa mdogo kabisa.
Naam, dogo sana Sababu sijui, unajua wenyewe.
Mungu ndo alikuwa amepanga iwe hivyo.
Sasa anamwacha Sheikh Ismail bin Kondo, nikawa sasa ni muridi nilorisiwa kwa Sheikh Sinai. Akaja Sheikh Ismail baada ya Sheikh Simba huyu ndio nimelewa mikononi mwake sasa, napata akili mpaka ninasoma chini ya huyu Sheikh Simba radhiallahu.
Uliniambia katika maelezo yetu yale marefu kwamba uliwahi kusoma Fuyudati Rabbani kwa shekhe gani?
Na Sheikh huyu khalifa Sheikh Mustafa Rajab ni yule yule bado ni khalifa Sheikh Sinai radhiallahu.
Na yeye alikuwa ni khalifatul Qadir. Nikumbushe moja katika kasida ulizozisoma ukiwa mtoto mdogo.
Mashaallah,
Kwa naghma kabisa, iimbe kwa naghma.
shule bado mdogo, kasida nyingi nilisoma, lakini nami nikupe moja tu ya moja katika makhalifa wakubwa wa Sheikh Uwais, anasema Sheikh Sufi,
Ehe, ipi?
Shulila ya Sheikh Sufi ya maladha fi makhufi khayra man fi llahi sufi madada ya Sheikh Sufi man li ahdi llahi yufi wa min al-asra'i kufi wa min al-alwa yufi madada ya Sheikh Sufi anta ramza fi hurufi anta hizi fi dharufi anta kanzi fi surufi gharata ya Sheikh Sufi kana li tulla bitija wa fil ari fi arija murjizadat bahija bijamali Sheikh Sufi biwafa Abdurrahman wajhiha بمقامات النبي عارف فاخا فقير ربنا ارحم شيخ صوفي بوفاته بكينا فالجمعات نعينا شيخ صوفات ربينا ربنا ارحم شيخ صوفي.
Ya Rabbi. Allahumma amin ya Rabbi, Allahumma amin, Allahumma amin.
يا إلهي العالمين جد لنا والمسلمين واحمنا والحاضرين وارحنا به الشيخ صوفي صل يا ربي وعلى أحمد من ساد وأفلح وعلى الآل وصحبه وغوثا بالشيخ صوفي
Ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Allahumma salli. Allahumma salli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallam.
صلى الله عليه وسلم.
Allahumma arham shuyukhana.
آمين
Allahumma arham shuyukhana wa asatidhatana ya rabbal alamin.
يا ربنا آمين
Ya Rabb. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil.
يا ربنا آمين آمين
Allahumma la tahrimna ujurahum ya Rabbi.
يا ربنا آمين يا رب العالمين.
Hii ni moja katika kaswida ulisoma ukiwa mdogo.
Naam, naam, mdogo.
Allahu akbar. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV, haya ni mazuri miongoni mwa mazuri mengi ambayo mtayapata kutoka kwa Sheikh Hamdan Ibn Eid. Tawassul al-Kubra ya Sayyid Abdul Qadir qaddasallahu sirrahu al-ali. Uliisoma ukiwa na umri gani ya Sheikh Uwais?
Ya Sheikh Uwais bin Muhammad. Nimesoma kabla hata ya kuanza darsa, kwa sababu Sheikh Uwais, Sheikh Snei radhiallahu anhu katuachia uradi huu baada ya salati subhi, muridi wote ni wajibu kusoma uradi huu. Kwa ni vitu nimerithi kwa wazazi kutoka kabla hata kujua be tawasuli kwa kichwani.
Allah.
Na hii ndio ada ya kila mtu anataka yule alioasi tu ndio hana hilo.
Nataka nisikie ile sauti ya tawassul ya asli. Sasa hivi vijana kidogo wanaekaeka managhama, mabayati, manini. Asli.
Inshallah. Allah Allah ilaha al-khalqi ya Allah ya man yara wa la yura illa hu.
As'aluka Allahumma.
أسألك اللهم ذا الجلال القرب والوصال والنوال وبالكشف العيان والأذان شهد بالجمال والكمال وبالعز المشهور بالأمان مع حسن الختام يا موال بمظهر البيان المعجزات ومن شق البدور ذا البرهان وأكمل الخليقة الإنسانية ومن المعارف ربانية سر الوجود منبع العلوم ومعدن السلوك والأمان روح تجلى فوق الممسكات إلى أدنى في حضرة الرحمن.
Wa bilkashfi. Panatosha hapo. Vijana wa sasa wanakuwa na sauti, wanakuwa wanabadilisha zile sauti za asli, wanakuwa wanakuja na sauti za mpya mpya ambazo nazo ni nzuri. Unalizungumziaje hili?
Naam, hili nakosa kulikosoa, nakosa kulikosoa kwa sababu kuna shekhe
Kwa sababu gani?
Tunga sana beti la Sheikh Uwais radhiallahu. Kuna kitabu maalum kinaitwa Jauharun Nafisu.
Jauharun Nafisu ndio.
Akasema katika maneno yake itakuwa nashindwa mimi. Amesemaje? Akasema Sheikh Uwais radhiallahu anhu alikuwa na kaida ya kubadili badili sauti.
Okay.
Nini hikma yake? Anasema jubila alqalbu ala hubbi jadidin. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa Allah. Si ndio ile ile?
Ndio ile ile.
Kuna kitu kipya?
Hakuna.
Utakuwa mkahamasika kama kitu kipya ni kile kile tu. Nashinda kwa nukta hii, nashindwa kukosoa hili.
Umeliridhia na vijana wataendelea. Muhimu wafanye jambo lililokuwa zuri na sahihi, wasitoke katika ile misingi asli walioasisi mashehe zetu kina Sheikh Uwais na kina Sheikh Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu.
na sahihi,
Mwaka gani ulikuwa khalifa?
Naam, khalifa wangu umekuwa wa ajabu sana. Labda nikwambie kitu siri, si kizuri, lakini nikwambie ujue ukweli. Wakati nasoma kwa Sheikh Siraji, ikaja taarifa baada ya swali tunasoma, akaniambia Hamdani, wewe kusoma hapa basi. Sababu yangu kwamba wewe ni khalifa wa Muhammad Nasr, na mimi nimetunga kitabu kupingana na shekhe wako, kwa hii haikufai darasa. Nikasema shekhe, hilo si kweli. Juu ya kusali wanawake msikitini si ni ugomvi katika tarika yetu, ni ugomvi mkubwa na bwana huyu. Si khalifa wake. Akasema ni khalifa na ushahidi kamili. Mimi si muridi na si khalifa na Muhammad mwenyewe sijui, na mashahidi wapo hapa. Akasema shekhe, naridhia. Naridhia kabisa. Lakini kama kwa shahidi nipa nijue kosa langu. Basi wakala kimya watu, hakuna mtu wa kujibu. Akasema mimi mwenyewe shahidi. Akasema basi natosha. Tukatoka pale. Asubuhi nikaenda nyumbani kwake, sio darasa. Nimekuja shekhe, mimi kujieleza. Kama kuna kosa lingine unanituhumu shekhe, lakini hilo halipo, halipo tena halipo. Akasema Hamdani, wallahi nakuapia mimi sina kinyongo nawe dunia wal akhirah. Na kama kwa jitihada kuja hiyo, na kama tukwa ni nyongo ugomvi mimi na Mungu wangu. Lakini darasa basi. Basi tukafanya fatiha tukaisha hapa. Nakwenda narudi nyumbani, naitwa na Shekhe Simba kwamba Hamdani namwita. Kufika pale akasema nakuita wewe kuanzia leo ni khalifa. Na nipo ruhusa kupa ijazi, kutoa ijazi na mahali mfundishe watu.
Mwaka gani huo?
Mwaka kama 89 hivi.
Mwaka 89. Bismillah, masha Allah. Kwa hiyo toka mwaka 89 ndio ukapata ile ruhusa ya kusomesha na ukapata ruhusa kutoa bai'a na ijaza za tariqa.
ya kusomesha, kutoa ijazi, Naam, naam.
Niendelee.
Sasa nikaanza kulalamika sasa, kulalamikia kwa Sheikh Siraji, akasema sio na wasiwasi, mimi nitakwenda kulimaliza. Hakumaliza mpaka leo. Basi kama ule ukhalifa umetokana mdomoni mwa Sheikh Siraji.
Bismillah masha Allah. Bismillah masha Allah.
Napendelea nilitoe. Nipendelea nilitoe hili.
Masha Allah. Nimelipenda. Kwa hiyo toka mwaka 89 mpaka sasa hivi alhamdulillah, Ni khalifa na unaongoza zawia ambayo iko Kijitonyama kwa Limaua, na kuna matawi mengine ya zawia.
Alhamdulillah. Yapo mengi tu.
Ndio.
Mojawapo liko Mabibo huko.
Ndio.
Moja nyingine liko Morogoro vijijini toka nilipozaliwa, kile Matombo lipo. Yapo mengi tu. Yale ambayo yameachwa na Sheikh Simei, Sheikh Simei, yote ni matawi yangu.
Ni matawi yako.
Ila wale wale nijitenga.
Masha. Umemtaja Sheikh Muhammad Nasir Al-Qadiri ambaye ni Sheikh bismillah mashallah katika tariqatul Qadiriyya, Sheikh maarufu ambaye anapatikana, alikuwa akipatikana Mburahati na ana manaqib nyingi sana.
Naam. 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 Sawa sawa.
Huyu alikuwa ni miongoni mwa masheikh zako katika tariqa?
La.
Hakuwa nini shekhe wako.
Hakuwa katika
Taban. Nikuulize kitu Sheikh Hamdani. Tarika ni njia ya kumwelekea Mungu.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Ziko tarika Qadiria, kuna tariqatu Shadhilia, Alawiya, kuna tariqatu Nakshabandia. Hizi tarika zote si kitu kimoja?
Kitu kimoja,
Kuna tofauti yoyote katika nyinyi wanatarika kwa wanatarika?
hakuna hata moja, ila tofauti na kwa moja tu. Maanake kama alivyotawasal Sheikh Uwais katika takhtimu yake ametabaruk, wa kullu tariqin salaka ila Allah, wa ila kuna tariq salaka ila Allah, na salaka ila Allah ni ile yenye silsila kamili mwanzo mpaka mwisho, na ni wajibu kila muridi ajue silsila yake mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah. Ndio.
Hii katika kanuni ya tariqa, katika kitabu Tanwirul Qulub iko masharti mtu ajue silsila yake kama anavyojua ni Hamdani ibn Idi, basi tarika ndio ile nini silsila ni nasabu ruhia
Sallallahu. Umeiandika hii silsila ya mapokezi ya tarika ya
yangu. Naam, nimeandika ipo.
Unayo? Na basi inshallah.
Kwa hiyo sasa hivi labda nikutajie
Nitajie.
kwanza kwa mujibu wa ulezi, katika ule kubaliwa na Shekhe Sine, lakini ulezi nimelelewa na Shekhe Simba, ndio nimekuwa na makamu. Kwa hiyo anaanza Shekhe Simba, akaja Shekhe Ismail, naye kapokea kwa Shekhe Sine radhiallahu, kapewa ruhusa hiyo alee, naye kapata kwa Shekhe Sine Ibn Juma radhiallahu. Shekhe Sine Ibn Juma kapata Shekhe Zahur Muhammad. Shekhe Zahur Muhammad Barawi kapata kwa Shekhe baba yake mzazi Muhammad bin Abdul Karim Barawi. Huyu alikuwa ni khalifa wa Shekhe Uwesu mwenyewe, lakini kamwambia makamu haya si yako, ya mwanao Zahur bin Muhammad, akikuwa mkabidhi. Na kweli baada ya kuondoka Shekhe Uwesu alipokuwa akamkabidhi mbele ya watu Unguja pale, na yeye Sheikh Muhammad Sheikh Uwesu radhiallahu. Sasa Sheikh Uwesu ni maarufu, sisi yake na watu wote wanajua duniani.
Inakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante sana watazamaji wa Al Ameen TV, na imani kwamba wote nyinyi mnataka bai'a kwa Sheikh katika vitu ambavyo ni vizuri sana. Mimi leo nimepata bahati nazungumza na Sheikh hapa moja kwa moja. Itakuwa ni vibaya nikiondoka bila kupata bai'a ya Tariqatul Qadiria kutoka katika kinywa cha Sheikh, kwa sababu tarika hizi ni njia ambazo zinakujenga mtu kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa niaba yenu nachukua bai'a hapa, na nyinyi nyote mtakuwa mmechukua bai'a kwa shekhe, kwa sababu ndo njia iliyokuwa njema. Sasa unataka wewe upite njia gani? Njia ya kina Mayele? Njia ya kina Mayele sio njia hiyo. Sasa shekhe, utanibai hapa au nije mimi mwenyewe kwa utanipangia siku nje ku
Inshallah, katika kanuni ambayo kila kitu kina kanuni yake. Alisema shekhe mmoja katika mashekhe zetu akifasiri ile fabayauhu tahta shajara, fabayauhu ndio bai'a ile shajara talha, katika mti wa migomba, ndio siri ya kufunikwa kitambaa. Na akasema kwamba ndio siri ya kuwa faragha ukapata ijazi, kwa sababu watu wakasije wakatiatia maneno. Kwa darasa hii inshallah uje wakati maalum tupate ile kanuni.
Insha Allah watazamaji hamtoniona katika televisheni hapa ya Al Ameen TV ikiwa nachukua bai'a kwa shekhe katika hii Tariqatul Qadiria, lakini shekhe baba yangu amenifungulia moyo, amenambia nije siku maalum na wakati maalum.
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Wallahi baba, sisi tunakushukuru sana, wallahi tunashukuru na tumefurahi sana.
istajaba Allahu du'a. Mimi zaidi, mimi zaidi.
Hapana sisi, amina amina amin.
Atala Allahu amarakum, atala Allahu amarakum.
Wazadakum ilma wa hikma.
Amina ya Rabbi.
Birahmatika ya
Amin. Alhamdulillah. Basi tusiendelee na mazungumzo, tuishie hapo, na insha Allah kwa wakati mwingine na muda mwingine tutamwomba shekhe tuwe na mazungumzo naye kwa yale ambayo hatujamuuliza. Shekhe atatuambia mwenyewe, niulizeni hiki na nitakujibuni hiki. Na kushukuruni sana kwa kufuatilia na kuangalia Al Ameen TV.